Amen, haleluya, amen, amen. Tunashukuru Mungu pia kumekucha na zaidi ya yote kumepambazuka. Majira haya mazuri, asubuhi njema, asubuhi ya baraka tele. Bwana Mungu ametusaidia na ametutoa katika giza nene na ametusaidia, tunaona jua likichomoza, asubuhi njema kabisa. Tukuze Mungu Baba kwa wema wake na fadhili zake. Mathew Ndeva ndilo jina langu, na nashukuru zaidi pia kwa mkono wake wa baraka ambaye amenipa siku zote. Zaidi ya yote pia tunasema asanteni sana kwa wale wanatuombea na wale ambao wanasimama na kituo hiki fedha. Mungu awalinde, msichoke, endeleeni kusimama na kituo hiki, maana maono tulionayo pia tunawashirikisha hizo baraka. Simameni nasi na Mungu wa amani atawabariki sana. Asante, kipindi kizuri kabisa, Kisima cha Matumaini, na ndani ya Radio Fortune Africa, redio yako inaikuwa kwa kasi sana dunia nzima. Tunashukuru Mungu kwa mkono wake, mkono wa baraka tena wa kuinuliwa zaidi. Zaidi ya yote tena nasema ainuliwe Mungu akupaye uzima wa kila siku. 4561 468 ndio till namba yetu. Unaweza simama na kituo hiki kwa kifedha kichache unatutuma, unatusaidia kusalia hewani daima. Mungu awatunze, awalinde, awabariki, awatende mema. Nyinyi ni watu wa dhamana tena wa baraka sana. Asante kwa wale wote wanatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Facebook tuko live Radio Fortune Africa. Unapo Google tu Radio Fortune Africa katika mitandao yote unatupata vyema na Mungu anatenda makubwa. Jina lake litukuzwe, liinuliwe na liabudiwe kwa mkono wake ulio baraka tena ukiinuliwa. Asante tunapoenda kulipokea neno la matumaini. Na siku zote tunasema hivi, na neno litadumu milele. Hata kama mti umekatwa kwa harufu ya maji utachipuka tena. Twende Shilo, bado pana matumaini tena makubwa kabisa. Kesho yetu Bwana ameiboresha na ni zaidi nzuri kuliko jana iliyokuwa ya majuto. Yeye ni mwema na anatenda mema siku zote. Asanteni na karibu. Neno la Mungu tunalipata leo katika kitabu kile cha Waefeso, barua kwa kanisa la Waefeso, mlango ule wa 6 ya mstari ule wa 10. Biblia inasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza, hali juu ya jeshi na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku hizi za uovu, mkiisha kuyatimiza yote na kusimama wima. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dira ya haki kifuani, kwa kufungwa miguu uteo wa upole na upendo, injili na amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambaye kwa hiyo mtaweza kuzizima mishale yote ya mioto ya adui yote, na katika wokovu na kibali. Tena ipokeeni chapa ya wokovu, ambao ni upanga wa Roho, ambayo ni neno la Mungu. Bwana alibariki neno lake. Nashukuru sana kwa neno hili ambalo tumelipokea ama tumelisoma asubuhi hii njema kabisa, ya kwamba marafiki wetu na walio wa karibu na wasikilizaji wetu na watazamaji wetu katika mitandao ya kijamii, hatimaye zidini kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Endeleeni kuwa hodari katika Bwana. Msifike kiwango ambacho mtakosa kuacha uhodari. Kuweni hodari, songeni mbele mkiwa na uhodari wa Mungu ndani yake. Na vita hivi hatuhitaji kuwa katika sehemu ya kurejea nyuma na kukata tamaa. Vita hivi tunahitaji watu watakaosonga mbele wakitafuta uso wa Bwana, wakienda mbele, wakitangaza ya kwamba yupo Mungu anayetimiza, yupo Mungu anayetenda, yuko Mungu anayetuhifadhi, yuko Mungu anayetutetea, yuko Mungu anayetuinua siku zote. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza, hali juu ya mapepo wakali wanayotuandama siku zote. Natamani katika habari za neno la Mungu Vaeni silaha zote za vita katika sehemu za vita. Kushindana kwetu si kupigana sisi kwa sisi, kushindana kwetu si kwa kuvutana sisi kwa sisi, bali tuko hapa kupigana na hayawani wakali, pepo wazito wanayekuja kwa njia ya kimagonjwa, wanayekuja kwa njia ya kututeka anga na kutuangusha, wanayekuja na njia ya kutuangamiza. Basi vaeni silaha zote za vita mkaweze kuzipinga ila za shetani. Siku zote kuweni na ngao na kweli viunoni mwenyu, ya kwamba Mungu awasimamishe katika hatua ya watu waliosimama. Anasema tena, ipokeeni chapa ya wokovu ambao ni upanga wa Roho ambao utakaowasaidia neno lake Mungu. Natangaza asubuhi hii njema kabisa ya kwamba unapokea uwezo, unapokea nguvu, unapokea kibali, unapokea kuinuliwa, na anga yako inaimidika, na Mungu anakutenda mema, na safari zako zote zinabarikiwa, na vita vilivyoanza kwako Bwana anakupigania, na mwisho unashinda na jina lake linainuliwa. Asante na karibu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Neno lako ni amina na linadumu na kuishi milele. Tumelipokea neno. Neno lako likazidi kudumu ndani ya maisha yetu. Tawala huyu aliyesikia neno hili, mfishe silaha za vita anavyopigana vita vinavyotoka kushoto, mbele, mbele na nyuma. Bwana umsaidie siku zote, simama naye na jina lako litainuliwa, maana wewe ni Mungu, na ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Akutende mema Baba, akulinde, akutunza, akubariki na akupe uwezo na nguvu kwa lote unalolifanya. 45 61 46 8 ndio till namba yetu. Zaidi ya yote, baada ya kulipokea neno, unatutumia chochote ulicho nacho na Mungu anakubariki sana. Radio Fortune Africa, ukuwe na burudani na kipindi kizuri kabisa, Kisima cha Matumaini na neno la matumaini, na neno litadumu milele. Asanteni na karibu popote mlipo.